Kwa hivyo maneno ya mafuta, tafadhali, we can even go to zero rating ya VAT. Tutoe hivi vitu yote kwanza, watu wapumue. You know, we need to kuangalia maneno ya mafuta. Unajua mafuta ikipanda, kila kitu inapanda. Kwanza hapa Mavoko, now since the fuel is high, the production, I have a lot of industries here. The cost of production in my industries has gone up. Na ndio unaona watu wameanza kuhama huku, wanaenda Tanzania, wanaenda Uganda, wanaenda kufungua mafactory huku. Why are we chasing our investors from here to go to Tanzania? Ni nini Tanzania wako nayo sisi hatuwezi tukafanya? We need, sincerely speaking, kama nchi tujipeleke mikutano. As a country and as leaders, tujipeleke mikutano na tufikirie sana. How many businesses have we lost to Tanzania, Uganda, Rwanda? Tumepoteza biashara mingi sana. And once the cost of production is high, our investors will not be interested in investing here anymore. Wanatafuta mahali energy iko chini. Kwa hivyo kama viongozi, tafadhali namuuliza Mheshimiwa Rais, angalia, Kenyans are suffering. And you know me, I'll always tell you the truth. I will not hide from you. Kenyans are suffering, mafuta imepanda, watu hata fees ni shida, chakula ni shida. Kama hao unakaa na wao hawakuambii ukweli, wacha nikuambie ukweli. Huku ground mambo ni mabaya. Things